Nusu saa tutajifunza kanuni mbili tu za fedha ili tuweze kuishia hapo. Kanuni za fedha tutasoma tu mbili ambazo nafikiri zina umuhimu sana kwetu, ni muhimu sana tukawa tumezielewa. Hapa kuna kanuni, sawa, inaitwa kanuni ya uzalishaji. Hii niliruka kule lakini nimeona ni ya muhimu, ngoja na yenyewe niseme. Kuna kanuni inaitwa kanuni ya uzalishaji. Kule nilisema juu juu, ila hii ni kanuni kabisa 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 na Mungu anaitegemea tuitumie, sawa. Inaitwa kanuni ya kuzalisha, kwa maana uweze kuzalisha kile kidogo ulichonacho kupata kikubwa ulichonacho. Kwa mara zote tunasema kidogo ulichonacho ndio CV ya kuelekea kikubwa. Kwa vile unavyofanya na kile kidogo inatuambia utafanya nini ukiwa na kikubwa. Sawa? Kwa hapo ndo tunapata kanuni inaitwa kanuni ya uzalishaji. Ndio maana unaona yule bwana aliyetoa talanta aliwapa tu, sawa? Hakuambia ni za kazi gani. Ila siku amerudi ndio tunajua zilikuwa na lengo gani. Kwamba kusudi nyuma ya talanta zile ilikuwa ni kuzalisha. Mungu awapi watu fedha wakae nazo wajisikie vizuri, sawa? Najua ungetamani kwamba uwe benki una milioni 100 imekaa tu pale. Unatamani sana. Unatamani kwenye kibubu nyumbani kibubu chako kifikishe 800,000. Unatamani sana. Lakini Mungu atoi fedha kwa watu ili wazitunze, waziweke. Mungu atoi fedha, sawa? Mungu anatoa fedha kwa watu ili wazizalishe. Anatoa talanta ili ziongezwe, ziwe nyingi, ziongezeke, kwa maana kwa namna yoyote ile Mungu anataka faida kwa kila fedha ambayo anakupa. Hiyo inaitwa kanuni ya uzalishaji, sawa? Kwa fedha tunasema tabia yake ni fedha ambayo inataka kuzalishwa, ni tabia ya kuzalishwa. Maana fedha ndani yake ina utabia wa kutaka kujizalisha, sawa? Maana kwa namna yoyote unapopata fedha ukakimbilia kuizalisha, unafanya pesa ikupende, sawa? Pesa ikupende. Kutunza fedha bila kuwa na lengo maalum ni kukosea kanuni mojawapo ya fedha ya uzalishaji, sawa? Mfano, kuta mtu tu, huu mwezi bwana nimejitahidi, mshahara wangu uko vile vile sijaugusa. Kwa nini hujaugusa? Lengo ni nini la kuto kuugusa? Kama huna lengo wewe ni maskini, kwa sababu fedha itakukimbia. Fedha inafuata mzunguko, sawa? Hapa Tanzania fedha yetu tunayoiona inaendelea kuwa sawa hapa kwetu kwa sababu inazunguka, sawa? Bakhresa akainayo anaipeleka kwa wakulima, ananunua machungwa, ananunua vitu vya kutengenezea juice. Wakulima wakainayo wanaipeleka sokoni, wananunua mchele, wanakula, sawa? Wenye mchele hawakai nayo wanaipeleka shambani. Umeona huu mzunguko ndio unafanya hela iendelee kuzunguka na kuwepo. Maana yake ikitokea mzunguko ukawa haupo, nini kitafanyika? Maana yake fedha haitaonekana. Tanzania hapa wakati fulani marehemu Magufuli wakati anatawala, maisha yalianza kuwa magumu, watu walificha hela wakazitunza ndani makusudi kabisa, wakajua kwamba ukitoa kwenye mzunguko hela fulani, hiyo hela inakuwa inaathiri kifedha. Iko hivi, hata mkaenda sehemu, mfano UDOM inavyoendaga sehemu kwenye outreach, inaenda kupeleka fedha mpya kwenye ule mji. Kwa UDOM inapotoka, tunategemea maisha ya wale watu yata improve kwa sababu kuna hela mpya imeingia. Ushawahi kujua kwamba tutachukua mikopo? Sio unajua? Simu akasema, sasa kwani mikopo ya nini sasa? Sera zetu tunazozizunguka hizi hizi, mikopo ya kazi gani? Mikopo lengo ni kuintroduce hela mpya kwenye mzunguko ili tuongeze. Sijui umeelewa? Maana tuongeze mzunguko wa hela ndio lengo. Kwa hiyo hela kwa asili yake, kanuni yake inataka kujizungusha zungusha itembee. Ndio maana ukatunza hela bila malengo, unayo tu fedha mfukoni bila malengo, ile fedha itakukimbia. Shetani atakuja na sababu za ajabu ajabu, sawa? Taambiwa tu bwana, mjomba wako kule kijijini alikuwa yuko sijui anachomelea nini sijui, mara nyundo ikaruka ikaingia mdomoni ameimeza. Sijui Hau amemezaje nyundo? Ila yako inatafutwa kwa sababu wewe umekaa nayo. Kwa hiyo inatafutwa namna yoyote irudishwe kwenye mzunguko, usikae nayo. Ndio maana hata ile ya kuweka kibubu nyumbani ni njia pua sana, kwa sababu na wewe unazuia hela. Yaani kibubu chako kikiwa na milioni 10, maana umetoa milioni 10 kwenye mzunguko, unayo ndani. Unafanya masiala. Milioni 10 ikitoka kwenye kijiji kidogo, kijiji kinaathirika. Sijui umeelewa? Yaani kifichwa, kijiji kinaathiriwa. Ndio maana ule wakati maisha yalikuwa magumu, Magufuli akamwambia wale watu toeni hizo hela, la sivyo naleta noti mpya. Sijui umeelewa? Maana yake akileta noti mpya mtazileta tu kubadilisha. Zile hela zikatolewa, uchumi at least ukaanza kustabilize. Ila zikifichwa hela, maana yake wewe unaathiri uchumi. Kwa kwenye ufalme wa Mungu iko hivyo hivyo. Mtu mwenye hela anayo mfukoni, amekaa nayo, huyu mtu anarudisha nyuma ufalme sana. Hela hatukatai isitunzwe, ila itunzwe kwa lengo maalum, kwa sababu ile lengo litakunidhamisha. Natunza fedha ili ninunue kiwanja, maana yake hautaitumia mpaka umenunua kiwanja. Nidhamu yako itakuwa kwenye kile kiwanja. Ila ukatunza tu hela ambayo haina matumizi, haiwezi kukaa. Mimi nishawahi kuaga na laki ngapi? 600,000 ndani. Haina matumizi, yani tulipata 600,000 pa hiyo hapo. Sijui cha kuifanyia, niko tu. Nawaza nifanye biashara au nitunze tu au niweke fixed au nifanyaje, nazunguka hivi. Uweze amini ile iliisha. Hata mwezi haukuisha, sikuwa na hata 100. Sijui ilishaishaje. Ila tu ghafla mara hii mara hii mara hii, umeona? Fulani anaoa, fulani anafanya nini, fulani natoa, umeelewa? Mwisho wa siku mambo yakawa magumu. Sawa. Na mtu mmoja waga ana challenge mambo haya ya kuoa. Anasema, "Oh, unaoa wewe unatusumbua sisi." Haimaanishi msichangiane, ila maana yake unatakiwa pia uwe na kiasi. Sababu wanaoa na kuolewa ni wengi. Mimi kuna siku na kaaga zangu nakuta mtu amejiunga yale ma message ya Alex. Nashangaa imeingia message harusi. Ndugu sijui bwana nani, hata jina simjui. Naye kaja. Sasa una nani? Sasa wewe mara umeona vile unaanza hivi, unapigia simu watu wa shuleni. Nimeona eti message imekuja, mtu anaitwa Jevanes. Wewe unamkumbuka Jevanes? Alikuwa miaka 3 mbele yetu. Ah, ndo nimeona message yake bwana. Naomba unipe namba yake nimchangie. Wewe shida gani? Una hela ambayo haina kazi. Haiko kwenye mzunguko. Inatakiwa irudi. Kwa hiyo utairudisha kwa njia ya mchango, sawa? Hakikisha pesa haikai, sawa? Izungushe. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye Biblia kuna kisa kimoja cha kuhuzunisha sana cha nabii mmoja ambaye watoto wake walikuwa wako on the midst wanaenda kuuzwa. Simshasomaga ile? Mshasomaga hicho kisa cha nabii Elisha, mwanamke mjane akamfuata. Akamwambia, wewe unajua kwamba mtumwa wako nabii alikuwa mtu mwema, ila aliacha deni, na bahati mbaya lile deni kuonyesha kwamba yule jamaa hakuwa na chochote cha kuweka. Sawa? Hakuwa na kitu cha kuweka kama nini inaitwa zamana. Watoto ndio waliwekwa kama zamana. Sijui umeelewa? Kwa deni lilivyoshindwa kulipwa wakawa wanataka kuja kuchukua binti zake. Sijui umeelewa hicho kitu. Manake mtu wa Mungu Elisha anamwambia huyu alikuwa ndio ni mtu wa Mungu, ila kwenye elimu ya fedha alikuwa sifuri. Kwa sababu alikuwa sifuri ndio maana ikatokea hivi. Kuna kanuni alikosea. Kuna kanuni inaitwa kanuni ya uzalishaji. Sijui unaelewa. Na watu wengi wanaokuwa maskini wanaikiuka kanuni ya uzalishaji. Anamuuliza, we mama, una nini nyumbani mwako? Sijui unaelewa. Mama anasema nina chupa ya mafuta. Kumbe ulikuwa na chupa ya mafuta siku zote. Kwa nini haikuzungushwa ikaleta fedha? Unayo, sijui umeelewa. Kwa hiyo muujiza unafanyika. Mafuta yale anaambia chukueni mafuta, nendeni mkafanyaje? Kayauze mlipe madeni. Hapa ndo nikafundishwaga madeni hayalipwi na maombi. Wala sio kaomba Mungu apige upofu. Walisahau madeni yote. Ushasikia nabii mmoja anafuta madeni. Kama una madeni unaenda kwake anakuombea, wanaokudai wanasahau. Huo ni upumbavu, sawa? Madeni unatakiwa ukauze ulipe, sawa? Madeni uuze. Kwa ingia kwenye mzunguko, sawa? Ndio maana wakaambiwa mafuta yaliyobaki tumia na watoto wako. Maana yake tumia hayo mafuta uliopewa hayo, zalisha, usiingie tena kwenye madeni, sawa? Maana yake Mungu wakati wowote hatakuja kukupa 5,000, 2,000, ila kuna kitu atakupa, sawa? Hicho kitu anategemea uingie nacho kwenye dunia ya fedha, uzalishe, sawa?
Ndio pale hata kama una maarifa fulani kichwani mwako umekaa nayo, ni hasara, yaingize kwenye utendaji, yazalishe, yakupe fedha. Sawa? Hautapata faida kuwa na maarifa mengi, unajua vitu vingi. Ingiza kwenye utekelezaji, yazalishe, yakupe fedha. Sawa? Una ujuzi fulani wa kutengeneza sijui nini, katengeneze sasa. Hicho hicho ndo uanzie hapo. Sawa? Ujuzi sijui wa kufanya, kafanye, anzia hapo. Mungu anatamani sana hivi. Hiyo ndio kanuni ya uzalishaji. Watu wote ambao wazalishi wanakuwa maskini. Kile ulichonacho Mungu anategemea kizalishwe. Fedha yoyote uliyoishika Mungu anategemea iingie kwenye mzunguko izalishwe. Sawa? Kwa by any means, kama unaweka akiba weka, ila make sure una lengo fulani unalitarget. Sawa? Kama hauna lengo usiweke akiba, ingize fedha kwenye mzunguko wake ili iendelee kuzunguka. Mungu anataka iwe reproduce. Sawa? Kuna kanuni nyingine hapa inaitwa kanuni ya kutoa. Hapa nakimbia fast fast, sawa? Kanuni ya kutoa iko clear kwenye mambo ya fedha. Lazima ujue kwamba fedha inaheshimu sana kanuni ya kutoa na kupokea. Ni kanuni bora kuliko kanuni zote, kwa sababu Mungu alipoitengeneza dunia aliingiza ndani yake mfumo wa kutoa na kupokea. Sawa? Chochote, what goes in comes out. Tunaelewa? Unavuta hewa, unatoa hewa. Tumeelewana hicho kitu? Unakula chakula, lazima utoe kitu. Yaani hakuna namna ambayo utapokea tu usitoe. Sawa? Kwa namna yoyote Mungu anakutegemea wewe uwe sehemu ya kupokea na kukitoa, ili kingine kiingie ukitoe, kingine kiingie ukitoe. Sawa? Sasa mara nyingi watu wanakuwa concerned na watapokea nini na hawataki kujua au kuelezea watatoa nini. Sawa? Na dunia jinsi ilivyo inategemea utoe ili upokee. Sawa? Kwa hiyo kwenye mfumo wa fedha, kwenye darasa lako, kwenye kizazi chako, you need to ask yourselves, nini ninatoa ili nipokee? Sawa? Mtu mmoja anatoa maarifa, anapata fedha. Sawa? Mwingine anatoa huduma, anapata fedha. Mwingine anatoa chochote, anapata fedha. Maana yake ni kanuni ya kutoa na kupokea ile ile. Sawa? Maana yake hata kwa Mungu, yaani wewe unatakiwa ujue, haumpi Mungu au mtolei Mungu, unamrudishia Mungu. Sawa? Mungu ndio huwa anatangulia kukupa. The fact kwamba unacho tayari ni chake, kwa hiyo unakirudisha tu kwake. Sawa? Sasa hiyo kanuni inataka ujue sana kwamba kutoa na kupokea ni kanuni ya kimungu ambayo ipo. Maana yake kama Mungu anavyokupa ndivyo ambavyo unampatia. Sawa? Ndio maana Mungu akikupa fedha ukaizuia, maana yake una block fedha nyingine kuja. Sawa? Wewe unatakiwa kujikubali kwamba wewe hauna fedha, sawa? Na kama hauna fedha, maana yake fedha kwa vyovyote vile lazima ujue kwamba mwisho wa siku ni ya Mungu. Sawa? Imetokea umehitajika kuchangia ujenzi wa kanisa, unapotoa kwenye kanisa jiambie kwamba hii fedha ninampa Mungu. Sawa? Si umeelewa? Hujalipa kanisa. Wewe hauna uwezo wa kulipa kanisa fedha. Hauna. Sawa? Yaani wewe una uwezo, mtoto mdogo sana kwa kanisa. Yesu anasema nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitaliweza. Wewe ni nani sasa? Sawa? Mtoto mdogo sana kwa kanisa. Ila umempa Mungu kile ambacho alikupa. Ndio maana popote pale fedha kokote kutoa ni kwa muhimu. Taasisi zote kubwa duniani zina foundation. Sijui mshafuatiliaga. Taasisi zote kubwa zina sehemu ya foundation. Hata serikali ikitoa contract kwa kampuni, lazima kampuni ieleze itarudisha vipi kwa jamii. Ushajuaga hicho kitu. Maana yake lazima huwezi kula tu kula tu, lazima utoe. Sawa? Huwezi kupokea tu kupokea tu, lazima utoe. Ndio maana ukishajua hiyo kanuni ya fedha, hautahangaika kupokea tu, utahangaika pia kutoa. Maana yake the more una give, the more una receive, the more you give, the more you receive. Kwa hangaika kutoa, toa thamani, toa thamani yako ili ikurudie. Sawa? Biblia inasema tupa chakula chako usoni pa maji. Ushasoma hilo andiko? Nao utakiona baada ya siku nyingi. Tafsiri ya TKU nafikiri inasema tupa chakula chako Yaani kwenye uso wa bahari. Tupa mkate wako kwenye uso wa bahari. Naelewa hiyo? Bahari, fikiria bahari ile ya Hindi, ukaweke mkate pale ukaurusha. Utakuja uone tena. Ni ngumu, si ndio? Ehe, lakini Biblia ina specify kwamba utakiona baada ya siku nyingi. Peleka kitegemea tukitarudi. Acha kung'ang'ania, sawa? Acha kukifanya ni chako. Tafuta namna ya kukichannel kiende mahali. Tafuta namna ya kukipeleka sehemu. Tafuta namna ya kufanya hakikai na wewe. Kikienda kitarudi, kwa sababu ni kanuni, kinachoenda kinarudi. Sawa? Toa ulicho nacho ili kiende. Hata kama huna fedha, toa ulicho nacho. Una kitu ambacho unacho, kitoe hicho, kwa sababu kinachokwenda kitakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni ya wazi sana ya kutoa. Haya, ya kutoa kuna vitu vingi vya kutoa, sawa? Na kuna sadaka. Sadaka moja kati ya msingi ni kuna sadaka zinaitwa sadaka za kikanuni. Sadaka ya zaka, hii ni sadaka ya kanuni, ni ya msingi sana, na hii ndio ambayo wengi inatupiga chenga. Tukisema tuulizane hapa clear, yani mtu aseme wazi, sio wanaotoaga zaka. Wanaotoaga zaka ni wengi, ila wanaotoa zaka kwa uaminifu ni wachache. Wanaotoa zaka kwa mwendelezo, yani hajawahi kumisi, ni wachache. Lakini ni kanuni bora sana. Sasa hivi kuna mafundisho mengi ambayo yanapinga zaka, kusema kwamba zaka ni agano la kale, tupo kwenye agano jipya, kwa hiyo zaka imefutika, Yesu amekuja amelipia vyote. Ni sawa? Sasa changamoto ni kwamba zaka ilikuwepo kabla ya agano la kale. That's the problem. Unaelewa? Yaani zaka ilikuwepo kabla ya hilo agano la sheria. Mara ya kwanza zaka inatolewa, watu walitoa kwa moyo wa kupenda, sio kwa sheria. Baadaye ndio ilikuja kuwa sheria. Kwa Yesu akitoa sheria hajatoa moyo wa kupenda. Are we there? Yaani zaka asili yake ni Ibrahim, si ndio? Ambapo Biblia inasema alitoa sehemu ya 10 ya vitu vyote akampa Melkizedeki, si ndio? Alitoa kwa hiari, kulikuwa kuna sheria pale. Baadaye watu wakaichukua wakaifanya kuwa sheria, na ikawa ni sheria kwenye Israeli kutoa zaka. Yesu kaja kaiondoa sheria. Nini amekiondoa hapa? Ameondoa sheria, lakini moyo wa kupenda haujaondolewa. Ni sawa? Na kingine, aliyepokea ile sadaka ni nani? Hapo mseme ni nani? Maandiko yanasema yule ni nani? Melkizedeki ni nani? Ni Yesu, si ndio? Yesu ni wa agano la kale, agano jipya. Yesu ni wa sheria. Sawa? Kwa Yesu ni wa agano jipya. Ndio amelileta ili agano letu, sawa? Kwa Yesu ndo alipokea hiyo zaka. Yuko kwani leo hayupo? Kwa anatakiwa aipokee tena, si ni sawa? Na ule moyo uko pale pale. Mungu anasema nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia. Unajua nini mimi ninachopenda zaka? Yesu ameruhusu ufanye majaribio. Ikifeli uachane nayo. Unaelewa? Fanya majaribio. Sasa nijaribuni. So wewe unashindwa nini kujaribu? Jaribu uone. Sawa? Maana ukishajaribu utaona, ukiona maana utajua. Sasa muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Somo lililopita tulijifunza hivyo, si ndio? Kwamba Mungu ana chakula mbinguni. Sawa? Mungu ana chakula. Kwa anasema muone kama sitafungua madirisha. Maana zaka imetajwa kama ufunguo fulani wa mbinguni. Sawa? Maana kuna madirisha yamefungwa. Sawa? Ni kweli wewe ni mtu wa agano jipya, lakini madirisha yamefungwa, tunayafunguaje? Sawa? Wewe unatembea nuruni au kwenye sheria, lakini dirisha limefungwa, tunalifunguaje? Mungu ametoa ufunguo kwamba jaribuni kwa njia hiyo. Kwa hiyo ikatokea umefanya. Na kwenye zaka wengi wanajiteteaga, oh, mimi sina biashara, sifanyi kazi yoyote, natoaje zaka? Unajua zaka ni hela yote iliyoingia mkononi mwako ya kwako, ambayo haipiti mkononi mwako. Sawa? Yaani mfano mimi nikikupa hela nikwambia mpe yule pale, hiyo utolee zaka. Ila hata nikikupa sasa hizi 2000 nikwambia given hii 2000 nakupa, utakiwa itolee zaka, imeingia kwako. Sawa? Mafarisayo walikuwa wanatoa zaka mpaka michicha. Yaani mchicha ile shambani, unajua mchicha anavyokuwa, anapovuna anahesabu 1 2 3, ikifika wa 10 anaweka pembeni. 10 anaweka pembeni. Ndio walikuwa wanatoa hivyo.
Naelewa. Maana yake ilikuwa ni namna ambayo ni kitu cha muhimu sana kinatakiwa kifanyike vizuri na kwa ubora. Kwa zaka haijaondolewa na sheria yoyote, sawa? Wala haijafutika, bado ni ufunguo. Mungu ana madirisha ya kufungua, ana mfumo wake wa kimbingu ambao anatakiwa ulete kwenye maisha yako. Sasa unafunguaje? Ni zaka, sawa? Ni sadaka ambayo wengi wanaiona kama imepitwa na wakati, wanaipinga. Lakini wewe mtu wa Mungu itoe, sawa? Ndio hapa naambia watu, Biblia imethibitisha kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za mwili na za roho, si ndio? Ila unajua zile baraka ziko ulimwengu wa roho. Si tunaelewana? Yaani baraka tulizobarikiwa ziko ulimwengu wa roho, hazipo hapa. Sawa? Ufunguo wa kuzitoa kule ndio hili dirisha. Sawa? Ili zitoke kule zije, kuna dirisha hapa. Anasema sasa hilo linafunguliwa kwa zaka. Maanake ili ziwe zako zikujie uzimiliki, tunahitaji tufungue kwenye hilo dirisha. Ni sawa na benki. Mfano, kuna mtu hapa ana akaunti ya benki. Yaani una akaunti ya benki. Kuna hela yako kule, si ndio? Labda una hata 20,000 CRDB, si ndio? Ukienda kwenye tawi lolote hapa la benki hapa CRDB, si unaweka hela yako iko mle ndani. Ukikuta limefungwa unachukua. Paka wafungue, si ndio? Ndio mbingu iko hivyo. Kweli, yani kuna baraka za given nyingi sana kule mbinguni. Ila zinafungukaje? Na anasema sasa nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha nianze kuhudumia. Sawa eh? Sema na kuwamwagieni baraka. Baraka, maana rahisi ya baraka ni wepesi wa kufanya mambo. Maana rahisi ya laana ni ugumu wa kufanya vitu. Kwa baraka anasema atatumwagia ni pale ambapo unaenda kufanya kazi zako, unakutana na wepesi. Unatafuta hela, wateja wanakuja kirahisi. Zaka hiyo. Sawa. Kuna urahisi fulani unapatikana kwenye zaka. Kuna ugumu unapatikana. Anasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mnaniibia mimi. Unashangaa hela unaipata kwa ugumu sana. Yaani mpaka ushike hela ya kula, upate hela yako mwisho wa mwezi umetukanwa na bosi, umefanywa vitu vingi. Wewe una shida yenye eneo la zaka. Kwa sababu kwa nini baraka hujamwagikiwa nazo? Sawa. Sasa kuna maandishi hapa nitayamalizia tunamaliza hili somo. Nasema mtu ambaye ni adui wa zaka ni adui wa mafanikio yake mwenyewe, kwa sababu zaka inamconnect mtu na mfumo wa uchumi wa mbinguni. Inafungua madirisha, sawa eh? Madirisha yakifunguliwa yanakuconnect na mfumo wa mbinguni. Hii andike kabisa, zaka inamconnect mtu na mfumo wa uchumi wa mbinguni. Sawa? Manake hiyo ni muhimu. Zaka hiyo ndio inayoleta wepesi, wepesi wa kwenda mbele. Sasa moja ya mambo unatakiwa uyajue, mimi yalinisaidia sana kuhusu zaka, na hapa ndo namalizia maelezo yangu, ni kwamba zaka haina tofauti na kodi. Sijui kama mshasomaga hicho kitu. Zaka haina tofauti na kodi tunayoilipa serikali. Ndio zaka. Yaani asili ya kodi ni kwenye zaka. Si mnalipaga kodi hizi VAT nini? Ni zaka ile pale. Kodi ya Tanzania ni ngapi? VAT ni asilimia ngapi? Mtumishi wa Bwana hamjui. Kwani hamjai kulipa kodi? VAT ya Tanzania ni asilimia ngapi? Mna hatari. Hamjui VAT ya Tanzania ni kodi unayolipa wewe. Inaitwa kodi ya ongezeko la thamani. Hii simu imelipiwa VAT. Kwa mimi nikinunua hii simu nishalipa kodi. Si ni sawa? Hii PC imelipiwa VAT. Mimi silipi kodi kama zamani, kodi ya kichwa. Nalipia kodi kupitia hii. Ni asilimia ngapi serikali inachukua? Hao watakusikia. Hao hata hamjawahi kujua kama serikali inachukua kodi. Si mnaonaga barabara utasikia kodi zetu hizo, si ndio? Nasikiaga wale wakosoaji wa serikali. Sasa mnasifia serikali ya nini? Eti imejenga barabara. Umegoogle au si?
Nimeangalia hapo kununua umeme.
Kwenye zile message mnazotumiwaga.
Kununua umeme.
Ukinunua umeme unaona pale, si ndio? Si mnaona mlivyo amsomi, yani mpo luzi sana. Hamjui hata VAT. Nyie si wakosoaji utasikia mnamsifia rais wa nini? Kwani kajenga babako hela zake katoa mfukoni, ni kodi zetu. Kodi yako shilingi ngapi sasa unatoa? Mwenyewe hujui. VAT ya Tanzania ni asilimia 18. Kwa hiyo serikali ya Tanzania inatoza kuliko Mungu anavyotoza. Sijui umeelewa?
Umeelewa? Ila ingekuwa ile kodi leo inakusanywa kwa kichwa kwamba Bwana Amosi usipoikusanya tunakutia ndani, watu wangekuwa waaminifu. Ila ya Mungu asilimia tu 10. Watu hawana muda, sawa. Ila kodi, yani VAT, hizi kodi asili yake ni zaka. Ngoja niwafundishe. Wakati ule Israeli wanatawaliwa na waamuzi kina Samueli kurudi nyuma na ndugu zake, walikuwa wanatoa zaka kwa mwamuzi, kwa kuhani, kwa nabii. Sawa? Ndio ilikuwa utaratibu kwa Samueli. Samueli alikuwa anapokea zaka za watu. Kwa walivyodai mfalme, Samueli anawaambia mfalme atakuja kwenu, ila atakavyokuja nyinyi mtalazimika kumpa zaka, kodi. Sawa? Mtakuwa mnatoa kodi kwa mfalme. Kwa sababu hiyo anaambia mkitoa hizo kodi nyinyi mtakuwa watu wake. Si unaelewa hicho kitu? Kwa wewe kuwa mtu wa mbinguni inabidi ulipe kodi wapi? Umeelewa hiyo? Ndio kanuni ya ufalme sasa hizo. Maana yake kama hutoi zaka mbinguni, wewe sio mtu wa mbinguni. Ndio definition ni rahisi. Sasa ngoja nikutazamishe kitu ni cha ajabu. Sisi wewe sasa mtumishi, mbona unakataa maandiko? Of course nakurekebishia hivi kwamba wewe umezaliwa kwenye ufalme, sawa? Kwa wewe ni raia wa ufalme, sawa? Umezaliwa Tanzania. Kuwa Mtanzania akumati na kodi, si ndio? Sijui ni sawa eh? Umelipa kodi, hujalipa kodi, wewe ni Mtanzania, si ni sawa? Haifuti Utanzania wako. Wewe tu ni Mtanzania asiyelipa kodi, lakini wewe ni Mtanzania, si ni sawa? Ila sasa zile kodi unazotoa kwa nchi yako ndio serikali inazitumia, inajenga barabara, si ni sawa? Haki ya wewe kuitumia ile barabara ni mpaka wewe umelipa kodi. Si tunaelewana? Ndio maana ukikwepa kodi ukakamatwa unafungwa. Huruhusiwi kutumia hii barabara kwa sababu imejengwa kwa kodi za watu na wewe hujatoa kodi. Kwa hiyo mimi haki ya kutembea hiyo lami hapo ni kwa sababu nalipa kodi. Ndio ujasiri wangu. Ndio maana natembea siku mchana. Akitokea kibaka anaingilia tu mfumo, lakini na ujasiri. Si sawa? Kwa hebu fikiria serikali ya Tanzania iseme wewe umegoma kulipa kodi ni sawa, ila barabara yetu ya kutoka Dar kwenda Dodoma huruhusiwi kuitumia, nenda Dar es Salaam. Niambie, hata una gari lako, niambie uikwepe ila mikubwa, useme upite njia zingine ambazo serikali haijazijenga. Achana za kokoto, ni serikali pia, si ndio? Tafuta njia ambazo serikali, njia za Mungu ambazo za Utanzania wako, zitafute, utazipata. Sababu hata hizo ambazo zimetengenezwa kama udongo, kuna watu walifyeka miti, si ndio? Utafika Dar. Inaweza ikafika, lakini unaona ugumu utakaopata. Sasa ndio zaka. Zaka inakupa urahisi wa kutumia vitu vya Mungu, kwa sababu zaka yako Mungu anaitumia kujenga miundombinu ya ufalme. Sawa? Kujenga barabara, kuleta huduma za kijamii. Sijui umeelewa? Kwa zaka Mungu anaitumia kwa mambo haya. Usipoitoa unajitoa kuwa mtu wa Mungu, ila ni wa ufalme, sababu ni ufalme lakini sio mtu wake. Kwa mfalme hawajibiki kukujengea wewe chochote. Ndio maana kutafuta kwako fedha kunabidi kuwe kugumu, kwa sababu unatumia nguvu zako na akili zako. Ila raia anayelipa kodi tutamjengea barabara ili awahi kwenye shughuli zake. Si sawa? Raia anayelipa kodi tutamsogezea hospitali karibu ili akiumwa apone haraka aje kulipa kodi. Umeelewa? Ndio Mungu anavyofanya. Mtu anayetoa zaka, Mungu anasogeza huduma karibu ili huyu mtu aendelee kuwa salama. Sawa eh? Ndio maana hata haki ya afya ya kiungu unaweza ukaikosa kwa sababu tu zaka umepishana nayo, hutoi kodi kwenye ufalme wako. Si unaelewana? Kwa wewe ni raia wa mbinguni ambaye ulipi kodi. Sawa? Maana wewe ni unasema ni raia wa mbinguni na sio raia wa Mungu. Mungu sio mfalme wako. Sifa ya mfalme, watu wake wanampa kodi. Sawa? Ndio wanaitwa watu wake. Wasiolipa kodi sio wa kwake. Anatakiwa kuwawajibisha, kuwafunga magerezani. Hiyo ni nchi yetu. Ila kwenye ufalme Mungu anakuexclude kwenye haki zile ambazo anaziprovide. Sawa? Maana yake kuna haki utazikosa, hazitakufuata. Kwa nini? Kwa sababu Unahesabiwa kama raia anayekwepa kodi. Tunaelewana hapo? Ndio maana zaka ni ya muhimu sana. Na shetani anajua. Ndio maana anaendelea kuleta mafundisho, zaka imepitwa na wakati, zaka nini maana yake kinachotafutwa? Wewe usionekane kama raia, usilipe kodi. Sawa? Au usipolipa kodi, mambo ya ufalme yasikuhusu, ili shetani akubane vizuri. Fikiria mtu anataka kukukaba. Sisi zamani ilikuwa mkitokea mmeenda kwenye mkesha, mikesha ile half night. Mmetoka usiku sana. Usalama wenu ni kupita barabara kubwa. Na nyinyi mshafanyaga hiyo? Mnapita barabara ya lami ambayo ina magari na vitu vingi, kwa sababu najua. Otherwise ukipita njia ya vichochoroni kitakulamba, si ndio? Kwa hiyo shetani anakushawishi usipite barabara kubwa. Ana lengo gani na wewe? Yaani unauliza, hii shetani malengo yako nini? Hutaki nitumie barabara ambayo Mungu anataka niitumie, una malengo gani? Maana anataka akakubani sehemu, aminye uchumi wako. Ndio maana kwenye zaka atakukwepesha tu. Sawa eh? Utatoa kabisa. Ukitoa utatoa kwa uaminifu, utasema kwani watajua bwana hii 10,000 inawatosha. Mwisho wa siku utatoa leo, utapotea miezi miwili. Yaani uonekane tu raia msumbufu msumbufu. Sawa eh? Raia fulani hivi. Serikali inajenga hospitali kwa ajili ya raia wanaolipa kodi, ili wale walipa kodi wakiumwa wapone haraka warudi kulipa kodi. Sawa eh? Barabara ziko kwa walipa kodi. Raia hao, wewe unafikiri kwa nini SGR imejengwa? Serikali inaangalia walipa kodi kwamba wakiwekewa masaa 3 kutoka Dar wataongeza uzalishaji, watalipa kodi zaidi. Usifikiri serikali inakupenda, inaangalia ile kodi. Sawa? Ndio maana kama tulikuwa tulipi kodi, ama mtu angetaka kuwa rais wa Tanzania sasa hivi hawezi. Asimamie nini? Iwe nini? Yaani fikiria itakuwaje? Itawezekanaje? Hamna. Kodi zenu ni za muhimu sana. Ndio maana zinatafutwa kwa hali na mali. Kiuza toa receipt, dai receipt, si ndio? Yaani unaambiwa udai receipt. Kwa nini udai receipt? Wapate kodi yao. Mimi naelewa. Nini kinatafutwa? Ni ile hela. Sasa angalia serikali ya Tanzania kwamba bila kodi zako haiwezi kufanya chochote. Ndio ufalme wa Mungu, bila zaka yako haiwezi kufanya chochote. Ndio maana Mungu ameidirect zaka kwa makuhani. Kwa maana ili makuhani wajiendeshe siku hadi siku wafanye mambo kwenye ufalme, inahitaji hiyo kodi. Kwa wewe ukikataa kulipa, hautatolewa kuwa raia wa mbinguni. Ila barabara za mbinguni hautakanyaga. Hospitali za Mungu hautahudhuria wewe. Wewe itabidi tuende Benjamin. Sawa, hospitali za Mungu hazikuhusu. Zina wenyewe. Unajua kuna hospitali za Mungu ambazo watu wanaponaga tu yani. Amelala, ameamka mzima. Hajanywa panado, hajanywa nini, kanyoshwa vidonge vya Yesu. Viko mbinguni vinatolewa kwa raia walipa kodi. Ila raia wasiolipa kodi wakatafute wenyewe huko Benjamin, kwenye serikali yao wanaoilipa kodi. Si wewe ni mwaminifu kulipa serikali ya Tanzania, huko huko ikuhudumie. Tumeelewana? Mimi nilivyoelewaga hivyo zaka. Hata nikitokea nimeshindwa, sio kama ndo nimekuwa perfect. Ila nikitokea nimefeli naambia Mungu nisamee sana, nitakuwa raia mwema kwa sababu najua kuna huduma nitajiexclude mwenyewe kuzitumia. Si umeelewa? Kwa ukaidi wangu Mungu atani exclude kwamba hizi usitumie. Sasa kuna watu wanasema tupo kwenye agano jipya bwana. Hata usipotoa hivyo Mungu atafanya. Of course huwezi kufukuzwa kwenye ufalme. Huo ndo, yani ndo ukweli. Mungu hakufukuzi kuwa mtoto wake. Hakutoi kwenye ufalme wake hata siku moja. Si unaelewa? Ila tu kitu atakachokifanya atakuexclude kwenye baadhi ya huduma za msingi. Nyie hamjawahi kufanyaga ile asiyechanga hali. Au wewe ukiwa unaoa utaruhusu watu wote ukumbini waliotoa kadi? Kwani wale ambao hawajaingia kwamba unawachukia? Hauwapendi eti unatamani wafe? Ila kwa Mungu anakuwa sawa hakupendi. Ila huja qualify kupata hizi huduma muhimu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya walipa kodi. Huja qualify. Anakupenda sana ila huja qualify. Tumeelewana hapo? Kwa zaka fanya nayo masiara. Kama tunataka kweli tuseme tutengeneze hela, tuwe matajiri, tukifanya kitu hata kama ni kidogo, tujitahidi tutolee kodi yake, sawa? Tuilipe serikali ya mbinguni hiyo kodi ili mambo yaendelee kwenda vizuri, sawa? Ya mwisho nimezungumza kwa habari ya uwezo. Mfano mmoja ambao sikusema ni mfano wa mwanampotevu. That man alikuwa na courage ya kudai mali yake, si ndio?
Pana college na alidai fedha. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali. Baada ya kwenda kule, unaona hela zote ziliisha. Hela zile hazikuisha kwa sababu alishambuliwa na adui. Sawa. Wala haikuwa mizimu ya kwao imemfuatilia, maana angekutana na nabii kaa hapo. Kaka yako uliyemwacha nyumbani hakupendi, anakuroga, wamekuendea kwa mganga, wametupa jina lako baharini, si ndio? Hawakutupa jina lake baharini. Kilichosababisha akafilisika ni fedha, elimu, uwezo wa kumiliki hiyo hela hakuwa nao. Sawa. Maana rudi nyumbani, kaka wa nyumbani hakuwa na uwezo wa kudai, ila knowledge ya kutunza fedha alikuwa nayo. Na babake anamwambia vitu vyote hivi ni vya kwako, maanake amevipambania. Kuwa na ujuzi mkubwa wa kutunza, ila tukudai ndo alishindwa. Mdogo mtu alijua kudai ila kutunza. Ndio maana watu wanaoomba sana hawajui kutafuta hela. Wewe fuatilia waombaji wazuri wana maisha magumu sana kwenye ulimwengu wa fedha. Wafuatilie. Yaani kama vile wanaoongeaga sana hawatafuti hela. Sasa wewe balance, sawa. Jua kudai haki zako kwa Mungu, ila tafuta hela. Sawa. Naomba tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya masomo haya yote mawili. Darasa letu litakuwa inaishia hapa. Nafikiri tumetumia muda vizuri. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa milele yote, asante Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umeiachilia kwetu. Umetufundisha Mwokozi mambo ya fedha. Tunajua kwamba haya ni masomo adimu sana kwenye nyumba yako, kwa sababu tunahitaji kutafuta kwanza ufalme wako. Lakini Mwokozi, tumegundua kwamba bila fedha kuna mambo hayataenda. Bila fedha kuna vitu havitatokea. Tumeona wazi kwamba tunakosa fedha sio kwa sababu wewe hauna fedha au hautaki kutupa, ila uwezo wetu umetuzuia sisi wenyewe kuzishika na kuzimiliki hizo fedha. Takatifu Mungu wa milele, tuulize nini kwako? Tunauliza uwezo, tunauliza uwezesho, kama ambavyo Bwana umetupenda, umetuachilia maarifa. Achilia na Roho wako Bwana, uweza wako Bwana uwepo pamoja na neno hili, ili likatuwezeshe kuanzia leo tukabadilike Bwana, ukajifanyie watu wapya katikati yetu, ukazalishe watu wengine Bwana. Kama ulishakuwa disappointed, ukatukataa kwenye mambo ya fedha, ukaona hatufai, tumebadilisha hiyo njia Bwana. Unaweza kutuamini tena, ukatupa fedha zako tena, na tunakuahidi kwamba tutakuwa waaminifu, tutazitumia vyema na tutatenda vizuri kwa ubora, kuhakikisha fedha yako ambayo Bwana imeingia mikononi mwetu tunaweza kuitolea hesabu hata kama ni shilingi 100. Mwokozi Mungu wa milele, tusaidie, tuongoze, tufundishe, tuelekeze hatua zetu Bwana. Wewe unasema unatushauri, lakini Bwana unatufundisha, jicho lako likitutazama. Tazama Mwokozi Mungu wa milele, ukatufundishe, ukatushauri na ukatutazame pia, ili pale ambapo tutafanya matumizi yasiyo sawa na ya kwako Jehova Bwana, ukaturudishe kwenye mstari tukafanye vizuri. Na katika jina lako Mwokozi naomba yote nikikuamini, amen. Unaweza ukamchapia Bwana Yesu.